Mchezo ulikuwa mzuri, wamekuja kutupa game nzuri. Kikubwa mwalimu tulianza kufanya mazoezi ya finishing kwa sababu ilikuwa ni mwalimu mwenyewe ameplan hivyo. Kwa hiyo kipindi cha pili tulivyorudi tumerudi kwa kushambulia kwa nguvu na mwalimu kasema lazima tupate magoli mengi, tumefanyia wiki nzima ushambuliaji. Kwa hiyo leo hii mmeona mchezo umebadilika, tumecheza vizuri kuanzia nyuma mpaka mbele, tumepata magoli mengi. Ligi ni ngumu, lakini sisi tunajiandaa vizuri na tunaendelea kufanya mazoezi kwa bidii na mwalimu azidi kuturekebisha kile ambacho tunachokosea, tuzidi kuwa bora zaidi, tuzidi kufanya vizuri zaidi tunapoelekea mbeleni. Gyan kacheza vizuri, kapambana, kafanya tumepata magoli mengi. Kwa hiyo nampongeza na nampa hongera. Ningekuwa na tuzo ningempa. Kikubwa naomba mashabiki, najua wanatusupport, waendelee kusupport kama walivyosupport hivi hivi. Watazidi kupata furaha kila siku inavyozidi kwenda.
We have played it very good out and we have taken our chances. But what I said always, there is still not a lot of room for improvement, and we have to improve because you have to, I think the first 20, 30 minutes we played very good football, a passing game. Then the last 15 minutes after we scored the goal, we lost too many times unnecessary the ball. But in general, I think in the second half also, we changed the patterns very well. And yeah, you score two fantastic goals out of it. And that is football. An attacking game. And that is what has worked out. And hard work last week, want we have trained very well.
Mimi nadhani kwa sababu tulikuwa tushapoteza, kwa hiyo tuliingia kipindi cha pili hatukuheshimu Singida. Kwa hiyo tukucheza kwa tahadhari, nadhani ndio kilichosababisha kupoteza mchezo wa leo. Mechi ni nzuri kwa sababu ukiangalia ni timu kubwa na sisi tuko nyumbani, kwa hiyo lazima tufanye vizuri tushinde. Kikubwa tunachoangalia sisi ni pointi 3, tuangalie tunacheza na nani.
Kwa habari moto moto, kitaifa na kimataifa, michezo na burudani, makala mbalimbali na vingine vingi vilivyohaririwa kwa weledi wa hali ya juu kabisa. Hakikisha unakuwa karibu na chaneli yako pendwa Irunde Reports.